Serikali imetangaza Jumatano kuwa sikukuu ya kitaifa kwa madhumuni ya kusherehekea Eid ul Fitr, sherehe inayoashiria kukamilika kwa mwezi wa mfungo wa Ramadhan kwa Waislamu. Haya yanajiri sambamba na pilka pilka za matayarisho ya sherehe za siku hiyo inayotarajiwa kuwa kesho au kesho kutwa kwa mujibu wa kuandama kwa mwezi.
Tangazo la serikali la sikukuu ya kusherehekea Eid limepokelewa vyema huku Waislamu wakitazamia mwandamo wa mwezi leo au kesho. Hapa ni mtaani Eastleigh, maarufu kwa biashara tofauti. Idadi ya wanunuzi leo inaonekana kuzidi katika kila sehemu, wengi wao wakiwa ni waumini wa Kiislamu. Wamefika hapa kwa ununuzi wa vitakavyofaa katika sherehe ya Eid.
Tumekuja tunaangalia watoto nguo, ndugu yangu.
Biashara sio mbaya sana, ila mwezi huu kumekuwa kukavu sana, lakini leo tunashukuru alhamdulillah kwa sababu wateja wamekuja kuja kidogo.
Iko sawa, watu wananunua, na hizi kama hii nauza 350, watu wananunua mzuri.
Sherehe hizi aidha huwa mahususi kwa mapambo, na hapa wanawake wamepiga foleni kusubiri kukwatuliwa kwa hina na piko.
Tumekuja hapa kusherehekea Eid, tunachora. Ramadhani imeisha, tunasherehekea sasa kufunga kwetu.
Mbali na hayo, Waislamu wenye uwezo wametakiwa kuwajali wale wasiojiweza kwa kuwapa msaada wa chakula ili wasihangaike wakati wa kuadhimisha sikukuu hii. Haya yamezungumzwa wakati wa shughuli ya ugavi wa chakula kwa wahitaji kaunti ya Uasin Gishu.
Lengo na madhumuni Mungu amepanga kitu kama hicho ni kuwasaidia wale maskini wasipate kuzunguka zunguka katika mchana wa Idi.
Eid al-Fitri ni moja ya sherehe mbili kubwa katika kalenda ya Kiislamu inayoashiria mwisho wa mwezi wa kufunga. Doreen Majala, NTV.